Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John. Karibu kipigo kweli kweli baada ya kushuhudia dakika 90 nzuri kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Tabora United. Tabora wakiwa kwenye dimba lao la nyumbani wamekula kipigo kikubwa kweli kweli cha mabao 4-0. Niko na Godlisten Muro, ni mwamba kweli kweli wa statistics ya football, mathematics ya football, bila kusahau historia ya football, saikolojia pia ya football pamoja na sayansi ya football. Godlisten Muro, afya iko vizuri?
Naam. Bwana Mungu ni mkubwa, afya yangu iko sawa.
Ndio. Uko njema?
Na kuona na wewe uko njema. Itakuwa waga unanionea gere sana kwenye kideo yale majumba.
Kwenye vitu vyako vile, yale majumba yale.
Simona jumba limekaa hili.
Ndio.
Mzee wangu ukimwambia mtu unauza kiwanja posta, anatoa pesa, acho moyo, acho moyo.
Achomoi. Ndio. Godlisten Muro, tuanzie posta, eti tuanzie posta bwana. Tuanzie kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Asante.
Bwana,
Naam.
Jean Othos Baleke yuko Libya.
Yes. Naam.
Moses Phiri yuko Zambia.
Power Dynamo.
Ndio.
Naam.
Lakini Pa Omar Jobe pamoja na Koblani wapo Tanzania kwa Mzee Nyerere, wanakiwasha kweli kweli.
Kwa Mzee Nyerere. Naam.
Leo wote wametupia kwenye ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Tabora United.
Naam.
Tuwaangalie hawa wana Simba wote, macho yalikuwa kwao, maana hawa wanahisi ndio kama vile wamekuja kushikilia safu ya ushambuliaji ya klabu hiyo. Je, tuna maswali juu yao?
Kabisa. Nafikiri basi la Simba Sports lilikuwa lina dereva na makondakta wake, na mashabiki ndo abiria walikuwa wanafahamu dereva akikaa Baleke, akikaa Phiri, bwana gari linafika salama.
Ndio. Okay. Ndio. Lia, ni kweli.
Wamebadilishiwa madereva tena ghafla, wao wakiamini kwamba kuna labda tutamaliza maliza nao msimu, lakini mambo ya mikataba, mambo ya makubaliano, hakuna Phiri tena, hakuna Baleke tena.
Ndio. Okay.
Ukiwa mfuasi wa football Sisco na utamu wake, unakuwa wakati unasema da, kweli Baleke leo hayupo mjini, Phiri hayupo mjini, lakini ni moments ambazo zinatakiwa ziwepo, maisha yaendelee.
Ndio. Yes. Ndio.
Leo yupo Fred Michel Kouablan. Leo yupo Pau Omar Jobe.
Omar Jobe.
Wote hawa bwana wanatoka Afrika Magharibi.
Ndio.
Mmoja anatoka nchi iliyoandaa mashindano ya AFCON, wana nusu finali wa AFCON Ivory Coast.
Ndio.
Huyu ni Kouablan. Lakini Jobe anatoka kwa majirani zake Senegal pale, ambao ni nchi ya taifa dogo kuliko lote yote Afrika, Gambia, ndo anapotoka Pau Omar Jobe. Kwa hiyo huyu akikutana na Jibril Sillah wa Azam lazima watakumbushana mambo yao ya mtaa. Bwana, nimemisi kweli ule ugali mlenda wa Gambia ule.
Okay.
Bwana, ile roast la jollof lile. Bwana vipi? Au sio? Kwa hiyo hawa ndo wamekabidhiwa usukani, na timu ya mpira wa miguu eneo la usukani namba 1 ni lile eneo la kupatia matokeo.
Ndio. Yes.
Hapa ndipo ambapo utakaa utasema timu yangu imepata pointi 3, imepata pointi 1, imekosa pointi. Pale ndipo tunapopatazama, kwa sababu ndipo panapotengeneza utofauti kwenye mchezo.
Okay.
Yes, nafikiri wamekuja dirisha dogo. Ni mara nyingi, mara chache sana inatokea players wanaosajiliwa dirisha dogo awe kwenye quality ya juu kweli kweli, kwa sababu unampata katika mpango wa dharura.
Yeah. Yeah.
Haumpati katika mpango wa muda mrefu.
Ndio.
Kwa mfano, dirisha kubwa linakuruhusu, ni dirisha kubwa lina miezi karibia miwili na ushee.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo una uwezo wa kufanya scouting yako wakati misimu inaendelea, ndani ya ile fukuto la usajili ukasafiri kwenda kwenye mataifa kumfuatilia player. Lakini kadirisha kadogo haka Disemba 16 mpaka Januari 15, just one month, mwezi mmoja.
Ndio. Yes.
Kwa ukimpata mtu katika hiyo hiyo dharura, umempata mtu kweli akaja akafanya kazi. Wakati mwingine yes, unachukua glasi ya kiongozi, bwana cheers, kwa sababu tumefanya kazi nzuri.
Unajipongeza kidogo. Swadakta.
Tunaweza kusema ni mapema sana kuzungumza watakuwa bora kiasi gani, lakini tunapaswa kuzungumza hata kwa hichi kidogo ambacho kimeonekana.
Yeah. Ndio.
Wanasema heri kenda shika kuliko 10 nenda rudi.
Okay.
Yaani bora 9 zilizoko mkononi unaziona kuliko 10 ambazo unazihangaikia huzipati.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wao wako kwenye heri kenda shika. Pau Omar Jobe ana mabao mawili.
Ndio.
Nakumbuka alifunga dhidi ya Tembo FC katika mchezo wa FA.
Ndio. Swadakta.
Amefunga dhidi ya Tabora United. Nafikiria yuko katika kiwango bora sana.
Bora, yes.
Mmojawapo kati ya sifa ya mshambuliaji Sisco, ama tabia inayojengeka kwa mshambuliaji, Mshambuliaji anakuwa kama wine.
Ndio.
Wine ile kadri inapokaa kabatini muda mrefu ikatunzwa sehemu nzuri, wanasema inaendelea kuwa tamu mara muda baada ya muda.
Yeah. Yes.
Mshambuliaji anapokaa muda mrefu akiwa anafunga mabao, ndipo kisu chake kinaendelea kuwa kikali siku baada ya siku.
Ndio.
Kwa sababu kwenye ushambuliaji kuna mambo karibia 9, lakini matatu ya muhimu, namba 1 ni imani. Mshambuliaji siku zote ana imani, yeye ndo pointi tatu za timu anazishikilia yeye.
Ndio.
Namba 2 kwa mshambuliaji ni habari ya confidence, kujiamini. Sasa kujiamini kwa mshambuliaji yoyote kunaletwa na anapofunga. Nikifunga mechi hii, mechi ijayo lazima niwe najiamini.
Ndio.
Namba 3 kwa mshambuliaji, consistency. Kati ya hayo 9 kuna siku tutazungumza sifa za mshambuliaji.
Yes.
Consistency ni mwendelezo.
Mwendelezo.
Umeona vinavyotegemeana?
So dakta.
Ukiwa na mwendelezo wa consistency, confidence inakosekana.
Hapana.
Confidence namba 2 tulisema.
Ndio.
Ukiwa na confidence na una consistency, imani inakuja haiji.
Inakuja.
Kwa hiyo naamini hata nikienda kwenye dabi ya Kariakoo nitafunga, nikienda kwenye mechi ya kimataifa nitafunga kwa sababu ya hivi vitu vitatu. Kwa hiyo nafikiri ukishapata game baada ya game una score kwako inakujengea uwenyeji.
Okay.
Hawa ni wageni, lakini ghafla watakuwa wenyeji kwa sababu wanafunga, wanakuwa part ya timu, wanakuwa part ya mashabiki.
Ndio.
Kwa hiyo Pa Omar Jobe, Fredi Michel Koblani amefunga bao dhidi ya Tabora.
Ndio.
Unaangalia engo aliyofunga, aliupokea mpira kutoka kwenye flank ya kushoto, amekuja kwenye half space, nafasi kati ya beki na wa pembeni na beki wa kati, ndani ya box kaingia. Nilikuwa nimekaa na rafiki yangu mmoja akasema kwa namna alivyokuwa amebendi, ulikuwa unategemea ana ukevu ule mpira upande wa far post, mwamba wa mbali na hapa ambapo yupo na mpira, lakini ameukata ule mpira, inaonekana kama ilikuwa kuna deflection, kuna kama mguso ulitokea kutoka kwa defender, yes, ukabadilisha direction.
Yeah. Ndio. Kuna mguso hivyo kutoka kwenye mabeki wale wa timu ya Tabora.
Lakini nini cha muhimu?
Okay.
Sio kwamba mpira umebadilisha direction, attempt ndo tunayoitazama.
Ndio.
Alijaribu akiamini nitascore kwenye engo yote.
Ndio.
Kwa hiyo amefunga bao katika mazingira hayo, kwake unasema ni heko, kwa sababu amesajiliwa kwa ajili ya kuja kuongeza idadi ya mabao ambayo itawini points kwenye idara ya ushambuliaji.
Ndio.
Una Baleke, una Phiri kama ulivyotoka kutambulisha hapo mwanzo, unahitaji kuwa na strikers ambao watakupa idadi ya mabao.
Ndio.
Bao alilofunga Pa Omar Jobe anaonekana kwenye picha.
Ndio.
Unaweza ukasema ni miongoni mwa mabao ambayo tulizungumza kwenye segment iliyopita, udhaifu ambao walikuwa nao Tabora United ni pamoja na kutokuwa na ile man to man marking, kwamba huu ni mpira wa set piece, ametenga Chama.
Yes. Ndio. Ndio.
Unategemea mpira wote wa Chama, sio kwamba ataupiga tu utoke kwenye kieneo faulu ilipofanyika tu uende mbele.
Yeah.
Chama anamspoti mtu.
Ndio.
Cisco kasimama pale, Cisco amenyosha kidole anataka kwenye utosi.
Ndio.
Chama atakuwekea kwenye utosi. Cisco ameonyesha niwekee curve pass. Pasi ya kukunja nikimbie nitaenda kuscore. Chama atakuwekea.
Ndio.
Kwa Chama amemwekea kwenye utosi Pa Omar Jobe. Nani alikwenda kumharas? Lakini unamsifia yeye kuwa near post kutoka cross inapotokea amefungia near post hapa hapa alipokuwa kasimama, mwamba na uona pale na ubaraza mpira pale.
Ndio.
Goalkeeper John Noble alishindwa cha kufanya. Sasa kwenye mchezo kama huu ambao ulizihitaji pointi tatu muhimu, wamepata mabao manne.
Ndio.
Mawili wamefunga kiungo na beki, mawili wamefunga safu ya ushambuliaji ambao ni wachezaji wapya.
Ndio. Washambuliaji. Yes.
Kwa hiyo wamecontribute 50% ya ushindi wa Simba kwa leo.
Ndio.
Maanake nusu ya ushindi wa Simba kwa leo imetoka kwao, kuifanya timu ijiamini sasa kwamba tunakwenda kupata pointi tatu halisi sasa kwenye mchezo. Kwa hiyo nafikiri ni performance ya juu, performance muhimu kutoka kwao. Nini ambacho kitakuwa beta kwao?
Ndio.
Mimi nitataka kuona consistency.
Okay.
Wanaendelea na kuendelea na kuendelea. Wawe na mwendelezo, hicho ndicho kitu beta kuhusu wao. Lakini kwa maana ya presence yao, uwepo wao uwanjani kama strikers, unaona wote wana height, kwa hiyo ni wazuri, watakusaidia kwenye mipira ya hewani.
Yeah. Ndio.
Wote wanapenda kuattempt. Ukiangalia kwa Blani pamoja na Jobe, wote wanapenda kuattempt. Yaani wakiwa kwenye eneo la 18 wanatafuta frame ya goal. Mechi ambayo dhidi ya Tembo FC, bao la Paul Jobe unakumbuka, pigwa through pass, akatazamana na golia, kachagua nitaweka near post.
Yeah. Ndio.
Na mabao ya Paul Jobe ukiangalia yote yanafanana. Yote alimfunga kipa kwenye near post. Near post ni ule mwamba ambapo striker yuko nao karibu zaidi.
Yeah.
Anafunga pale. Alifunga kwa mguu dhidi ya Tembo kutoka Tabora, na leo anafunga dhidi ya Tabora United kutoka Tabora katika near post pale pale.
Ndio. Tabora, yes.
Kwa hiyo hiyo ndo art yake.
Nimemuona mtu kama Fredi Michel Kouablan ana characters za John Raphael Bocco yule wa moto.
Okay.
Unamuona si striker anataka asimame muda wote, asubirie supply ya huduma kutoka kwenye viungo, mawinga wakimbie wapige cross. Ni mtu unamuona anashuka mpaka chini ya mstari wa katikati, very sure.
Anashuka anakuja kuchukua mali alafu twende.
Na sio tu kuchukua mali, unamuona pia involvement yake anavyohusika kwenye nyakati timu haina mpira, anakuja kuchallenge.
Ndio.
Kwa hizo tunasema ni majukumu namba 2, namba 3, yani zile secondary roles. Lakini primary role yake kufunga ama kuattempt ama kuwafanya defenders wa wapinzani kuwa busy, wanafanya.
Ndio.
Kwa hiyo attempts ndicho kitu cha muhimu ambacho tunazitaka kwa striker.
Okay.
Striker hata kama anaweza katoka mechi hajafunga bao, lakini unapoangalia takwimu zake ameattempt mara 4, alipiga header moja, alicheza mpira si tap in 2, sijui aligongesha nguzo. Vile vitu siku vikikliki ndio unachoongelea leo Simba amepata ushindi wa bao 4. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuja katika wakati mwafaka na wanafanya kazi yao sahihi kwa wakati huu.
Ndio. Okay.
Nini ambacho kitabadilika ni mechi baada ya mechi.
Okay.
Wana taski kubwa Kirumba dhidi ya Azam FC, na hiyo ndio mechi ambayo itakwenda kuamua sasa nani anakuwa nafasi ya pili.
Azam FC, shughuli nzito hiyo.
Sababu Simba akishinda atakuwa na pointi 32.
Ndio.
Kwa hiyo atamshusha Azam kabisa kwenye nafasi ya tatu.
Okay.
Wakisare Azam atabakia pale. Pointi zake zitakuwa sasa 32, si ndio?
Yes.
Kama Young Africans sema atazidiwa kwa magoli, afu Simba atabakia na 30. Kwa hiyo ni mechi ya kukata na shoka, yani ni kama fainali.
Ndio.
Sasa fainali wakati mwingine hatutaji tu system ya timu ikoje. Je, hawa kina Kouablan, hawa kina Pau Jobe wana convert hizo nafasi chache kuwa mabao kupata ushindi?
Ndio.
Sisi kwa tutarudi hapa Mungu akipenda baada ya mchezo wa Azam na Simba Sports.
Ndio.
Nafikiri ni weekend hii.
Yes, bwana mimi nikushukuru sana Godlisten Muro.
Asante sisi.
Ndio, ni Godlisten Muro huyo, umepata kusikia hakika moto umewaka kweli kweli. Na Tabora United wamewajua vizuri sasa. Kouablan pamoja naye Pa Omar Jobe ni sajili mpya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambazo zimesajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili, na sasa tulizigusa zote hizi wakati zinakuja na mengi yasiyo ulizungumza na tunaanza kuyaona bwana.
Tulizigusa? Yeah. Yeah. Yes.
Una zile small small details bwana, una lazima upewe maua yako Godlisten Muro.
Yeah.
Hakika ni Godlisten Muro huyo. Ni kukumbusha tu kwamba tuliwahi pia kuzigusa hizi sajili wakati zinasajiliwa na kutambulishwa rasmi katika kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na sasa tunapata kuona kile ambacho Data Sports tulikisogeza kwako mezani na wewe ukakipokea kama mdau wetu nambari moja kweli kweli wa michezo na burudani. Mimi naitwa Nicholas George, tulikuwa na Godlisten Muro, nyuma ya kamera yuko Brian James. Kwa heri.